Pia michezo ambayo imetamatika ya kombe la klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa Tanzania kulikuwa kuna Yanga alikuwa anacheza na MC Alger, na mechi ambayo ya kombe la shirikisho ilikuwa inachezwa ya Simba baina ya Simba Sports Club na Constantine. Mechi zote hizi zimefanyika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukianza mechi ya MC Alger na Yanga ambayo tutapaswa kuizungumzia kwa kina zaidi, kwa sababu Simba tayari walikuwa wanaenda kukamilisha ratiba, ilikuwa tunani anatakiwa aongoze kundi na hatimaye Simba anashinda goli 2 uwanja Benjamin Mkapa. Soka safi kabisa limetandazwa na anaenda kuongoza kundi akiwa kinara wa pointi 13 pale juu kileleni. So tuangalie mechi ya Yanga ambayo Yanga ilikuwa inamlazimu moja kwa moja apate matokeo ya aina moja tu ya ushindi. Anashindwa kushinda Benjamin Mkapa, anapata sare mbele ya MC Alger. MC Alger anasonga mbele. Ukiwaangalia Yanga walicheza vizuri sana uwanjani, lakini Yanga walikosa ule umakinifu wa kuweza mtu wa kuifungua ngome ya MC Alger, na matokeo yake Yanga wananyong'onyesha mashabiki wao, wananyong'onyewa wenyewe, waliitamani sana robo finali. Yanga walishindwa kuchanga karata zao vyema katika michezo yao mitatu ya raundi ya kwanza, walivuna alama 1. So na hiko ndio kilichoangusha, si kitu chengine pekee. Ukiangalia Yanga raundi ya pili wamevuna alama 7 na wamemaliza wakiwa na alama 8. Yanga hii ambayo ilikuwa inasifika ya gusa achia twende kwao. So matokeo yake wanarudi nyumbani wakiwa wanaenda sasa kucheza robo finali ya kombe la Azam Federation FA. Hii ni ya watu walio wengi sana wanalalamika kukosekana kwa Pacome au Clatous Chota Chama, ingizo la Kennedy Musonda. Kuna ambao wanamlaumu Shadrack Isa Kaisa Kaboka, kuna ambao wanamlaumu Kibwana Shomari alikuwa anapiga cross gani, lakini ukiwaangalia kwa jicho la makini kabisa MC Alger walishawasoma Yanga na waliwaruhusu kupitia njia ya pembeni. Walijua Yanga watakuwa hawana madhara kupitia pembeni, ndiyo sehemu ambayo Yanga walipaswa kuitumia. Sasa kama wamewachiwa watumie pembeni, walipaswa kuutanua uwanja. Wachezaji wao wote ambao wanacheza kati walipaswa kuutanua uwanja na kutafuta matokeo kupitia pembeni. So hata ingeanza Pacome Zouzoua, hata ingeanza Clatous Chota Chama, MC Alger waliamua kulifunga dimba kupitia kati, Yanga wasipite kati. Walijua kabisa Yanga tukiwaruhusu kidogo tu kupitia kati ndio sehemu yenye madhara. Ukiangalia Yanga msimu huu, ukiangalia Yanga safu yao washambuliaji, hakuna mtu ambaye anaweza kutumia mipira ya cross vizuri, anaweza kupiga kichwa. Ukiangalia Yanga ilikuwa inategemea zaidi kupitia kati, na ndio sehemu ambayo ilikuwa loki imefungwa, wengepata vipi goli? Hata zingechezwa dakika 300 goli ulikuwa hulioni linatokea wapi.